Pepo, pepo mkubwa wewe. Toka! Sonia. Toka.
Mume wangu, ni nini? Hujua kelele zako zimenishtua hadi kule jikoni. Na mbona umepiga kelele kama umeshikwa sehemu za msisimko?
Ni bora hata ningeshikwa sehemu za siri mke wangu kuliko hichi nilichokiota. Hii ndoto ingeniua. Sitaki. Sitaki.
Ni ndoto tena. Mume wangu, tatizo lako wewe unafikiria sana na kuwaza mambo yanayoendelea. Hebu jaribu kurelax. Shusha pressure.
Ukweli ni kwamba naogopa sana kukupoteza mke wangu. Naogopa.
Labda nikuhakikishie tu kwamba hautakuja kunipoteza. Mimi na wewe tumeandikiwa mbinguni, maisha yetu yote tutaishi pamoja. Kwa hiyo vikwazo vinavyoendelea, changamoto ni mapito tu na vyote tutashinda. Kuwa na imani.
Mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda.
Wewe mwanamke, wewe mimi sio mtu mzuri hata kidogo aisee. Sawa eh? Nitakuja nikuue unipe kesi. Nataka pesa zangu.
Pesa gani unazozungumzia wewe? Mimi mbona sina pesa zako?
Pesa zangu ziko wapi Sonia? Hivi unajua kama mimi sio Mustafa? Eh? Usijaribu kucheza na mimi hata kidogo. Sonia, sina muda wa mchezo na siwezi kucheza na wewe kwenye pesa. Wewe unanielewa vizuri? Umenielewa nakuuliza?
Mimi sijachukua pesa ya mtu yoyote. Mimi sina pesa.
Nikuulize kitu wewe. Unataka kupotea kwenye uso wa dunia? Sasa kama unataka kupotea kwenye uso wa dunia, mimi nitakupoteza. Kwa maana ulichokifanya ni dhahiri shahiri, unataka kufa. Na mtu mwenyewe ambaye ume mess up with him, mtu mbaya zaidi ya unavyomjua. Mimi kwa sasa nitaondoka. Lakini ukiniona nimerudi kwa mara ya pili hapa, ujue nitaondoka na pesa. Nikikosa pesa naondoka na uhai wako. Nikikosa uhai nitanyofoa hata hiyo macho yako mibovu hiyo. Macho makubwa kama ndulele bwana.
Lakini mimi sijachukua pesa zako kaka.
Shut up. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani nakupa masaa 24 tu kunipa pesa zangu. Vinginevyo parapanda yako italia.
Na hakuna mtu yeyote atakayekuimbia, kwa sababu pia hakuna binadamu atakayeona hata ukucha wako. Kwa sababu nitakufanya kitu kibaya hujawahi kufanyiwa kwenye maisha yako yote. Pumbavu.
We chizi nini? Mambo gani ya kuparamiana milini? Eh? Umetumwa hivi kizibo ukomi wewe? Ah.
Fasheni, mimi sio chizi, mimi ni kizibo wako.
Ndio nakujua. Unataka nini kwani? Au kujuana ndo shida? Ina maana mtu asipite kwa sababu mnajuana ndo inakuwa tabu kama hivyo, si ndio? Mavurugu barabarani.
Fasheni wangu jamani, mbona unazidi kunawili sana? Yaani unakuwa handsome. Ila mbona unaonekana kama hauna furaha kabisa? Unatembea ila akili yako na moyo wako havipo hapa kabisa. Fasheni, najua kabisa kuwa wewe na Nasra mmegombana, na kitu ambacho sipendi kabisa katika maisha yangu kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Naumia.
Sawa, tumegombana na Nasra. Wewe inakuhusu nini? Eh? Harusi sio ya kwako unaivalia shela. Hebu acha unafiki wewe, mtoto wa kike. He?
Fasheni, unajua mimi pamoja na wewe tumepitia vingi sana. Tumepita kwenye milima, mabonde, mvua ilikuwa yetu, na jua lilikuwa letu pia. Nataka ujue kuwa katika watu ambao wanapenda kukuona ukiwa na furaha na amani ni mimi hapa Kizibo. Mimi ndo nakujali wewe, mimi ndo mwanamke wa ndoto zako, mimi ndo ninayekupenda kuliko mtu yeyote hapa duniani.
Wewe ni chizi eh? Utakuwa hujielewi, si ndio? Yaani wewe na mimi tumetoka mbali, mbali ya wapi? Mbali wichi. Eh? Mama, uliniona mimi wa nini? Ya nini ukiniona unaanza kuumia tena my dear? Eh? Una shida gani wewe? Unataka nini kwenye maisha yako wewe mwanamke? Hauna taibu, yaani unamng'ang'ania mwanaume ambaye tayari ulishaachana naye. Sikia. Sirudii matapishi, sawa?
Utaniita kichaa, ila kwa ajili yako naweza kuwa mwenda wazimu kabisa.
Oh, oh, oh. Mm.
Usinichanganye. Achana na maisha yangu na usinizoe kabisa. Sawa wewe mpuzi? Usije ukafikiria hizo sijui busu zako si kisi unazotaka kunifanyia labda ndio zinaweza zikanipumbaza. Acha upumbavu.
Oh, Fasheni. Calm down baby. Lengo langu wala sio baya kabisa. Mimi nataka kukupa furaha tu. Nataka kukufariji. Nataka uonekane mwanaume ambaye unatembea ukiwa hauna stress. Haujamisi raha za kipindi kile nilizokuwa nakupa? Ha? Hamna mtu mwingine wa kukupenda. Najua huyo kahaba.
Usije ukasubutu tena kumwita mke wangu kahaba au majina yako hayo ya kipuuzi, na kuahidi utanichukia kizibo. Kenge mmoja yeye.
Bwana kwanza mrefu kama ngongoti, ndio maana mbaya. Sikupendi na komo yako kubwa kama.
Dindule mama Monica dindule nige sindindula kwina milyango mipagile na vanu mwanangu nige sindindula kwina milyango mipagile na vanu mwana nige yeye nige yeye mama e nige yeye nige yeye mama e nige sindindula kwina milyango mipagile na vanu mwanangu.
Umekumbuka kwenu eh? Aya, mi ndo natoka hivyo mama. Tutaonana basi. Mama, asa nini unaniangalia hivyo na unijibu? Sina kuaga.
Hivi ni kitu gani unachokitafuta kwenye maisha yako? Yaani sasa hivi umerudi kwenye mwendo wako ule ule, muda wote wewe kiguna njia. Wao wanangu jamani, karibuni.
Asante mama.
Basi Jay, basi pole, najua unaumia, utakuwa sawa tu.
Je, mwanangu, acha kulia baba, mi pia mama yako. Dunia mapito.
Mama, sio kama napenda kulia, inaumiza, inaumiza sana. Mwelekeo wangu wa maisha umepotea mama, yaani kama ni saa basi mshale umepoteza majira kabisa. Naona kama kiza kimetanda mbele ya macho yangu.
Jaisani, mwanajeshi hatakiwi kukata tamaa akiwa vitani, maana ni sehemu mojawapo kukatisha uhai wake. Kaka, wewe kwa sasa ni ndugu yetu, alafu kwa sasa una ndoto nyingi sana za kutimiza ndugu yangu. Hebu angalia Jay, una mimi, una dada hapa, sisi ni moja ya familia yako. Mama yetu pia ni mama yako Jay.
No, no, no. Usilie hivyo Jay.
Macho yangu yamekuwa naingia ndani. Ukutegemea kunikuta eh? Maana naona limekushuka shuu. Kwa hiyo hivi ndivyo mnavyoishi nikiwa sipo. Sasa sikia nakwambie. Ule usemi unasema kwamba paka akiondoka panya utawala, siutaki kwenye nyumba yangu. Heshima yangu ibaki pale pale, niwe sipo niwe nipo. Unaweza kuniambia unatoka wapi?
Amna baba, mi wala sikuwa mbali, nilienda tu kutembea hapo nyumba ya jirani. Yaani tangu niondoke hapa hata robo saa haikupita, wala sio muda mrefu.
Hebu kaa kimya wewe. Unataka kunidanganya mchana kupe na macho yangu naona. Masaa mawili tangu nirudi hapa, wanaambia umetoka na robo saa. Kwa hiyo mimi sijui kusoma nyakati, sio? Au labda simu yangu imepoteza majira. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi kukaa na watoto wapuuzi siwezi kuvumilia. Sasa kama huna majibu ya kueleweka, rudi ulipotoka.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Wewe siwezi kuzungumza ulikuwa wapi? Toka kwangu. Nimesema toka, usinipande kichwani, umesikia?
he, kumbe umezamilia. Sasa sikia nikwambie, yaani humu ndani, unapoona humu ndani sitoki. Nilivyokuwa natoka humu ndani nilimwaga mama yangu. Kwa hiyo hapa sitoki, sing'oki wala sibanduki mpaka arudi mama yangu. Sijui umeelewa?
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe?
Kwani umesikiaje? Yaani ulivyosikia ndio hivyo hivyo. Yaani humu ndani sitoki, siondoki, sibanduki mpaka mamangu mzazi anifukuze. Na ninavyojua mamangu anavyonipenda hawezi kuniambia nitoke. Sijui tumeelewana?
Unanijibu nini wewe? Hivi unajua kuna siku nitakuja kuitoa miguu yako ushindwe kutembea huko mtaani unapotembea tembea. Na sishindwe kufanya hivyo mimi.
Anza kwanza kutoa miguu yako, alafu kisha ndio uje utoe ya kwangu. Umeelewana eh?
Ha? Si mchezo. Watu wanapata watoto, sisi tunapata makopo. Anjibu mimi hivi huyu. Mamake.
Halo?
Hello, habari yako Baba Kalobo?
Salama, habari ya wewe? Nazungumza na nani?
Unaongea na Abduli kutoka katika kampuni ya JJ Investment. Nimepiga simu hii kukutaarifu kuwa zile pesa zako shilingi milioni 80 tumekutumia kwenye akaunti yako. Kwa sasa tulikuwa tunataka kujua location yako ili tukuletee gari yako. Hello, Baba Kalobo. Hello.
Nipo. Umesemaje?
Nilikuwa nakujulisha kuwa pesa zako tushakutumia kwenye akaunti yako. Kwa sasa tunahitaji location yako ili tukuletee gari yako.
Kwanza nashukuru sana kwa msaada wenu huu ambao mmeutoa. Lakini kuhusu gari kwa leo haitowezekana kwa sababu sipo nyumbani. Nimesafiri.
Basi sawa, utatujulisha siku ambayo utakaorudi ili tukuletee gari yako.
Shukrani sana. Asanteni.
Uwe na jioni njema.
Kabla sijapokea hiyo gari, ni lazima nimshirikishe mke wangu mdoli kwanza, Asije akasema namzunguka bure. Huyu Mungu.
Shenzi mkubwa wewe. Hapa nyumbani kwako useme unakuja unavyotaka.
Sonia, sijaja hapa kwa nia mbaya. Nimekuja tu nimuone Karobo kisha niondoke.
Tena koma kabisa. Funga mdomo wako. Wewe hapa nyumbani kwako. Tena tafadhali binti, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Umenielewa? Nisije nikakwapua hiyo pua yako hiyo tanuka kama tanuri hapa.
Sawa. Basi ngoja nichukue mkoba wangu kisha niondoke. Sonia, nachukua mkoba wangu naondoka. Si umenifukuza? Acha basi nichukue mkoba wangu niondoke, si ni wangu au? Ha? Umenipiga. Naona sasa unataka kunizoea. Kumbe hujui kama mimi chizi. Hujui kama mimi na vyeti vya machizi, si ndio?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba Nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba,